Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa faida ya watazamaji unaitwa nani?
Naitwa Siti Abasi,
Siti Abasi, unatokea sehemu gani?
Kimbuni,
Kimbuni. Hapa iko maeneo gani?
Mkoani.
Okay. So mama, nakuona uko katika maeneo ya kununua nguo, kuwatafutia watoto nguo za sikukuu. Vipi bei ya nguo za sikukuu?
Ndio kwanza nifike sasa hivi.
Kwa hiyo huwezi kujua.
Lakini naona zipo juu kidogo. Ndio maana tumekuja hapa katika mitumba.
Ziko
Za madukani hatuziwezi.
Sawa sawa mama. Mama, sawa wewe hapa tulipo tuko maeneo gani?
Hapa tupo Chake Chake mjini hasa.
Chake Chake mjini.
Ndio.
Na vipi katika mazingira ambayo unaona katika maeneo haya ya biashara yakoje?
Biashara kusema la kweli zimechangamka vizuri, lakini hela hamna. Hela ni ngumu.
Unajishughulisha na kazi gani mama?
Mimi nafanya biashara tu ndogo ndogo kama kupika kachori, maandazi, mabadia.
Kama vipi biashara zako zina tija, zinakulipa ama?
Biashara sasa hivi ni ngumu sana kutokana na bei ya mafuta. Yaani biashara ya mafuta ni mtihani kweli kweli sasa.
Kwani haya mafuta bei gani yanakuwa?
Sasa hivi kusema la kweli chupa ya mafuta inafika shilingi 5,500.
Asante sana. Una kitu cha mwisho cha kuongezea, labda kutoa wito kwa jamii, hususani katika jangwa hili ambalo tulokuwa nalo la mmomonyoko wa maadili?
Kusema kweli natoa wito kwa watu wote, tuwe wastahamilivu na tuwe wavumilivu, lakini kutokana na hali ni mtihani. Tustahamili na tujiendeleze kwa biashara ndogo ndogo tuweze kujikwamua.
Asante.
Naitwa Isa Mohamed Isa.
Isa, hapa unafanya biashara gani?
Bwana, hapa nafanya biashara ya ujasiriamali muuza mtumba.
Tuko maeneo gani hapa?
Hapa tuko maeneo ya Chake Chake Barclays Pemba.
Vipi biashara yako inaendaje?
Baba, biashara ni ngumu. Biashara ni ngumu kwa maana ngumu.
Mbona wateja ni wengi?
Wateja ni wengi lakini hawana kitu. Wanauliza bei na kuondoka tu.
Eh bwana. So unatoa wito gani kwa serikali ama manispaa pengine hawakugasini sana?
Mimi naiomba serikali ituweze kutugaia misaada kidogo, kutukopesha ili tuweze kujiinua na biashara ndogo ndogo hizi. Na manispaa tunao, alhamdulillah, tunanao vizuri.
Hakuna tatizo kwa upande wa serikali?
Mpaka sasa hivi hamna tatizo.
Biashara yako kuna changamoto gani ambazo zinakupateni?
Biashara changamoto zipo kwa sababu eneo hili tumekuwa tumelipia kutoka manispaa, dakika 10 mvua, dakika 20 jua. Kwa hiyo inakuwa kunja kunjua.
Tunaenda mwisho katika interview yetu. Unatoa wito gani kwa wale vijana ambao hawataki kujishughulisha na kazi?
Mimi naona vijana wenzangu tuweze kupata elimu ya ujasiriamali, tuweze kufanya kazi vizuri, tuweze kujituma.
Asante sana. Na barabara, mpenzi mtazamaji wa DJS TV, hapa tuko maeneo ya Chake Chake mjini. Kama unavyoona wafanya biashara, lakini vile vile wanunuzi watu ni wengi. Hii ni DJS TV kutoka Nungwi mpaka kisiwani Pemba, tena Chake Chake mjini. Asanteni sana.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.